Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza. Leo tunataka tudiskasi kwa nini watu wanaomwamini Mungu aliye hai na Mungu wa kweli wanapitia vita kubwa sana, majaribu, umaskini, vita, kukata tamaa, magonjwa, mateso. Na kama tunavyojua maandiko yanasema Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wa miungu, ni Mungu mwenye nguvu sana, ni Mungu asiyeshindwa. Kwa nini Wakristo wengi wanapitia changamoto na majaribu kuliko watu wengine ambao hawamwamini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Kwa nini? Sababu ya kwanza tunayoiona ni kwamba Mungu aliye hai huwa hamjaribu mwanadamu, ila shetani yeye ndo anayemjaribu mwanadamu. Yohana 10:10. Shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Mungu au Yesu Kristo alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo basi, wale wanaomwamini Mungu wa kweli, ina maana shetani anawajaribu ili wamwache Mungu. Kwa hiyo shetani yeye amedhihirika ili haziharibu kazi za Mungu, ili awaharibu watu wa Mungu. Lakini Yesu yeye pia yupo ili aziharibu kazi za shetani. Kwa hiyo kwa sababu Mungu huwa hamjaribu mwanadamu na huwa hajaribiwi na uovu, ndio maana watu ambao hawamwamini Mungu huwa hawajaribiwi, kwa sababu shetani anakuwa ameshajimilikisha. Kwa hiyo hawezi akawajaribu sana ili wasije wakamwacha. Kwa hiyo anachofanya ni kuwapa uhakika na kutowasumbua ili wazidi kupotea. Na Mungu pia muda mwingine hajihusishi nao kwa sababu wamechagua kumwacha Mungu wa kweli, anawaacha wapotee, alafu fainali iwe uzeeni, ina maana siku ya hukumu ya mwisho. Lakini sababu ya pili tunaona Yesu mwenyewe anaeleza kwenye neno lake, ukisoma kitabu cha Mathayo, siku moja alikuja akatokea mkulima mmoja ambaye alipanda mbegu njema kwenye konde. Sasa baadaye walipolala, adui alikuja akapanda magugu kwenye ngano. Alipopanda magugu, sasa wale wafanyakazi wakamwambia bosi wao, sasa unaonaje bwana, basi tuyang'oe magugu? Lakini akasema hapana, miache, maana msije mkao katika kung'oa hayo magugu mkang'oa na ngano yangu. Acha vikue vyote kwa pamoja, alafu siku ya mwisho wavunao watakuja kutenga magugu na ngano. Sasa Yesu akawa na maana gani? Kwamba hii Mungu ameamua kuacha waovu na wasio waovu ili wote waishi kwa pamoja. Sasa siku ya mwisho watatengwa wale ambao wametenda mema kwa ajili ya uzima wa milele na wale waovu kwa ajili ya hukumu. Ndio maana wale wanawaacha ili wazidi kupotea. Kwa hiyo kitu kingine cha tatu, kwa nini watu waovu wanazidi kustawi na watu wa Mungu wanazidi kupata changamoto? Mungu anasema kwamba watu anaowapenda siku zote huwarudi. Sasa kupitia kuwarudi, ina maana ni majaribio mbalimbali mwanadamu anaweza kuyapata, ili wale watakaoshinda tu na kuyavumilia mpaka mwisho ndio watakaookoka. Lakini wale wanaochoka njiani wakakata tamaa wanaweza kumkimbilia shetani awadanganye na ili wapotee. Kwa hayo ndo maana Mungu anaruhusu majaribio kwa watu wake ili aje kupata vitu pyua vinavyomwamini. Lakini pia lazima tujue shetani ni fimbo ya Mungu ya kuwapiga wanadamu ili watakaochoka kumtafuta Mungu waweze kupotea kwenye upotevu. Sasa shetani huwa hawezi muda mwingine akawachapa wale ambao ameshawachukua, ila anawachapa wale ambao wako upande wa Mungu, ili wakishachapwa, watakapoona kama Mungu hawasaidii, wakimbie upande wa pili, ndo wapotee kabisa. Hiyo ndo system inayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Zidi kusimama hata kama uchapwe vipi, jua mwisho wa mwisho utaweza kuona uzima wa milele. Ndio maana maandiko yanasemaje? Yesu akasema bora uende mbinguni ukiwa kigutu, bora uende mbinguni huna mkono, lakini upate uzima wa milele, kuliko kupata ulimwengu mzima, kupata magari, majumba Ndio maana wengi ambao hawamwamini Mungu ndio mabilionea, utashangaa, ndio wana fedha. Lakini watu wa Mungu akianza kabiashara, ndugu, mchawi amesha kashika, ameanza haka vita. Lakini hiyo yote ni nini? Hata kama una vita hapa, sisi si wa ulimwengu huu. Huu ulimwengu uko kwenye mikono ya shetani, kwa sababu shetani alimtapeli Adamu. Kwa hiyo Yesu amedhihirika ili watu watakaoweza kukiri na kuzitubia dhambi zao, kwa sababu Yesu amedhihirika ili aukomboe ulimwengu kutoka kwenye dhambi, ili uweze kuungama dhambi zako na ile dhambi aliyoifanya Adamu, ili uweze kusamehewa, ili uweze kuja kula bata kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa sababu ukifa kwenye Kristo, ndugu, unaenda sehemu inayoitwa paradiso, sehemu ya raha. Lakini ukifa kwenye dhambi, rafiki yangu, unaenda kuzimu, ambapo moja kwa moja wale walio kuzimu wanasubiri siku ya mwisho ya hukumu, watupwe jehanamu ya moto. Kwa hiyo leo anza kumkiri Bwana Yesu, anza kubadilika, anza kumwamini. Ulikuwa hujaokoka, amua kuokoka rafiki yangu, maana bila Yesu Kristo utaenda jehanamu ya moto. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.